Naibu Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar DCP Omar Salum Mgaza amewataka askari na wapiganaji wa chuo cha mafunzo walioteuliwa kushiriki katika mafunzo ya uongozi mdogo na wakati kudumisha nidhamu na kufuata sheria na kanuni wakati wa mafunzo hayo. Ameyasema hayo wakati wa kufungua mafunzo kwa niaba ya kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar Kanal Hamisi Bakari Hamisi katika chuo cha kufundishia maafisa na wapiganaji MTS Hanyegwa mchana, wilaya ya Kati Unguja.
Ninyi mnakwenda kwa viongozi hapa. Hii kozi ni ya viongozi ambao viongozi wakubwa na viongozi wadogo. Kuna junior na senior SO. Chuoni hapa, hapa si nyumbani, hapa si kwako. Hapa chuoni kuna kila aina ya makatazo na kila aina ya maelekezo ambayo mtapata kwa wakufunzi wenu. Hayo mtayapata. Yes, kukereni kwa sababu hapa wanasema wataalamu ni vocational tu hii. Yaani mafunzo ya muda mfupi tu. Tena nadhani haya yatakuwa muda mfupi. Kwa hiyo tusije tukagombana, tukakosana, tukakosa kuelewana, ukafukuzwa chuo, ukakoseshwa cheo. Kuna kuvaa cheo ni kitu kimoja, lakini cha pili matumizi yako cheo baada ya kutoka hapa chuoni. Kwa sababu hapa mtamaliza. Mkimaliza manake tusije tukapata shida za hizo nyingine kama tulizoeleza. Wengine wanafanya makosa haya, wengine wanafanya makosa haya, wanafika mpaka kuvuliwa. Haipendezi kusema la ukweli. Haipendezi. Itokezee tu hiyo kwa bahati mbaya.
Kwa upande wake SSP Afande Jafar Abdullah Jafar amesema nidhamu na uadilifu ni kitu muhimu katika kazi, hivyo hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa yoyote atakayekwenda kinyume na kanuni pamoja na sheria zilizowekwa chuoni hapo.
Tunaomba kwenye hili ushirikiano wenu, lakini yule ambaye atakuwa hayuko tayari kutoa ushirikiano, tupo kwa ajili ya hatua mbalimbali. Kumbuke tu kwamba kufukuza mtu chuoni hatujaanza. Yaani hatujaanza leo. Nikizungumza kwamba hatujaanza sio kwenu nyinyi. Kwa hiyo mkae tayari kwamba yule ambaye atakengeuka sheria na vikanuni vyetu ambavyo tumeviwekea hapa, tuko tayari kumrudisha aende akavae cheo huko mbele kwa mbele yani. Lakini hapa chuoni unaenda kukikosa hicho cheo.
Mafunzo ya uongozi mdogo na wakati yamefunguliwa rasmi leo tarehe 1 mwezi wa 6 2026 katika chuo cha MTS Hanyegwa mchana. Nikiripoti Mahir Saidi, Mafunzo Online TV, habari kwa kina.